Maisha ya mwanadamu yana ukomo kama ilivyo kwa viumbe wengine. Kutokana na utashi na upekee wa binadamu, pindi anapokuwa amepoteza maisha, basi huwa ni jukumu la wale waliobaki kuhakikisha wanamsitiri mpendwa wao katika eneo ambalo kwa namna moja au nyingine litatumika kama kutunza kumbukumbu yake. Pia hapa nilipo ni katika eneo lililotengwa mahususi kwa ajili ya kufanya mazishi katika kata ya Ibadakuli, ambayo kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022 ina wakazi wapatao 18,500. Hivi sasa kama unavyoona taswira ya eneo husika, shughuli za mazishi haziendelei tena. Kilichozuia shughuli hizo kuendelea ni kile kinachoelezwa kwamba mmiliki wa eneo husika kupiga marufuku shughuli hizo kuendelea mpaka pale atakapolipwa fidia ili kupisha eneo hili. Kufuatia hali kwa hivyo, wakazi wa kata ya Ibadakuli wanaiomba serikali kuhakikisha wanapata eneo la kuwasitiri wapendwa wao, kutokana na ukweli kwamba mara baada ya serikali kuendesha zoezi la upimaji wa ardhi, imekuwa ni marufuku kwa shughuli za mazishi kuendeshwa katika makazi ya watu.
Naitwa Joseph Jeremia Gwasa, mkazi wa Ibadakuli. Changamoto ya kukosa maeneo ya malalo au sehemu za kuzikia ni kubwa. Tulikuwa tunaomba serikali iweze kutusaidia eneo la malalo.
Kwa jina naitwa Maria John Kapela. Ninaiomba serikali iweze kuliweka kipaumbele swala la kututafutia sehemu ya malalo, kwa sababu inakuwa ni changamoto kama eneo lenyewe halijarasimishwa rasmi kwamba jamani, natakiwa mkazike hapa, inakuwa ni shida. Eneo lililopo lina changamoto, mwenye eneo anadai hajalipwa kama pesa yake kama fidia.
Richard Mwandu Nkani, ni mkazi wa Ibadakuli. Angalau tupate maeneo ya kuzikiwa, naona itakuwa vizuri sana.
Sospeter K. Swagi ni mwenyeji wa kijiji cha Ibadakuli, ila mimi uongozi na uomba kutafuta eneo la maziko.
Diwani wa kata Ibadakuli anaelewa nini kuhusiana na uwepo wa changamoto ya kukosekana kwa eneo la maziko na ni hatua gani ambazo amezichukua ili kuhakikisha eneo hilo linapatikana?
Kwenye kata yangu ya Ibadakuli kuna upungufu wa maeneo hayo, hususan kwenye kijiji cha Ibadakuli. Kijiji hiki ni kikubwa, kina vitongoji 12, lakini eneo la maziko hatuna hata moja. Kwa hiyo mimi naungana na wananchi ambao sasa tunahitaji tupate eneo hilo. Kuna eneo fulani ambao sasa tayari manispaa walishalipima lakini hawajatoa fidia kwa ajili ya kwamba sasa watu tuanze kuzikiana pale. Mimi ninaendelea kuwasiliana na ofisi ya mkurugenzi ili kwamba sasa tufanye hima tuweze kulipa eneo hiyo fidia.
Kutoka hapa Ibadakuli katika halmashauri ya manispaa ya Shinyanga, mimi ni mwanamaisha Fresh Ibrahim Rojala. Asante kwa kuendelea kutufuatilia.